Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, na vile unacheki jo, leo unaona jo kuna cups mbili hapa cause drinks leo zimekuwa provided na Josh akiwa masaid za US. Josh akiwa masaid za US alisema iko nini, no stress, si ndio?
Yeah, man.
Alafu pia tukianzaga show kama kawaida lazima tukukumbushe kuwa December 16th kuna plan moja.
Mm.
Na plan ni Rapcha the Scientist Raw and Uncut 3. This dude will be live on stage, si ndio? You guys ushapima suti?
Yeah.
Zi bado you guy. Bado
Unachoma.
Bado naandika jokes bado?
sijapima. Bado sijapima suti. Bado najipanga panga lakini nitapima suti you guy. Nitakuwa na pamba moja safi kabisa you guy.
Yeah. Cause kuna raya ilikuwa inauliza
Ala.
Oh.
like, why does Rapcha need to practice? We thought he's a natural. You guys, so why are you practicing and rehearsing?
You guy lazima ni practice jo. Si watu wanalipa.
Yeah.
Ile yenye nilikuwa nafanya bila kupractice ni kuhubiri you guy. Hiyo unajua nitoa ndugu yoyote yenye uko nayo.
Ni hubira.
Ni kuhubiri.
Yeah. Oh, okay. So vile tumeambia sejo, Rapcha the Scientist Run and Cut 3 December 16th, si ndio?
Mm-hmm.
Tutakuwa hapo Nairobi Cinema. Lakini pia lazima tu shout out hii raya ingine pia isiyo ya kawaida inaitwa Amandip. Amandip yuko na stand up yake ya this Saturday, si ndio? Na tutakuwa ndani ya nyumba sisi watatu.
Yeah. Yeah.
Itakuwa time ya game ya Arsenal jo na Chelsea jo. Lakini hakuna, si lazima iya na watch tukimcheka. Wacha tuende tucheke pamoja, unajua.
Kweli. Kweli.
As in, wase watajua what's happening.
Yeah.
Yeah. Okay.
So I think it's a good year for stand-up comedy, si ndio you guys?
Yeah, it's a good year.
Yeah. So pia vile tulisemaga jo, tiko za hii raya ni tickets, yani link in the description, si ndio?
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah. Na pia tukitoka hapo of course pia waga lazima tucheck on mental health ya hii raya sio kawaida. Na you guys usipopatia, kabla upatiane mental health yako jo, wacha pia mi this time jo mi nifungue roho jo.
Mm.
Aya, fungua.
You guys jo, nilijipata jo in the land inaitangwa the city of champions, you guys. Yeah, man, the land of champions, the home of champions.
The home of champions. Yeah.
Masaid za LD.
Mm.
You guy, nilipitia niliona yasiyofaa kuonekana.
Nani alisema? Alisema, Akothee alisema kuna chenye changamoto alipitia.
Yeah, alisema?
Kasema alikuwa anakosa nini?
Yeah. You get mi nasema tu na ile na neno makne. Like so niliona kile sifai kuona, but sasa kitu yeah, so kuna vile mental health yangu saizi ndo natry saa kujirudisha back to 100.
Oh, hiyo. Yeah.
Najua niweze ku keep it 100. Yeah. So you get, let's keep it 100 na you get umekuaje?
Mi nimekuwa sawa. Hii El Nino nimekuwa nikimulika mulika.
Yeah.
Naona bado haijafika mahali pa El Nino.
Mm.
Unajua El Nino ndio ifike sasa tujue El Nino iko, lazima uanze kuona watu wameanza kuchange behaviors.
Mm. Mm.
For example, watu wameanza kuchizi. Sasa hiyo inamaanisha baridi imeingia sasa kwa mishipa kabisa.
Mm.
Baridi imeingia kwa bones.
Hii ni science gani?
Science ya baridi inakuanga hivyo you guy. Hata ukitaka kujua kama familia yenu kuna kuanga na chizi, endeni tu Limuru, waambie tu, nawapeleka Limuru one week.
Mm.
Ule mwenye waga anatuparada anasema hapana, twende Machakos bana.
Yeah.
Limuru Golf Club.
Yeah. Yeah. So yeah.
You guy, baridi ni noma. Baridi ni noma you guy.
Mm.
Baridi fanya watu wana chizi.
Baridi, kama msee ako na history ya mental issues. Every time kuna baridi imeshika vizuri, lazima zimlipukie.
Mm.
Yes, jaisikia.
You guy lazima zimlipukie.
Mm.
Baridi ikianza kushika kwa mfupa vizuri. Ile baridi ingia kwa mfupa, unajua kuna baridi ingia kwa mfupa.
Yeah.
Raia inaanza kutetemeka, inaingia mpaka kwa brain you guy.
Mm.
Anafiatuka. Kama nakumbuka kuna raia moja ilikuwa inashikwa na hiyo story. Ilikuwa ni raia area ya kwenu, walikuwa waitwa Olo.
Yeah.
Ile ilikuwa roommate na arifu yangu you guy. Na ile ilikuwa inapata dreams zingine si za kawaida. Sijui kama alikuwa na trauma akiwa mtoi ama nini it happen, because alikuwa like kwa wiki moja lazima akuwe na dreams kama mbili,
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
2 days za kuota akiongea. Ile raia huota zikiongea.
Yeah. Oh.
Majinamizi.
Jo. Sa kuna siku hii raia ilikuwa inakula mogoka vizuri, because hii raia ilikuwa inakula mogoka. Mogoka hukuliwa usiku.
Yeah.
Na mogoka si unajua ni kama miraa, unakuwa adui ya usingizi.
Yeah.
So hakuna usingizi na kama.
So ile yake imelala kwa blanketi, shaanza kusikia, "Hey, hey, kata kata na panga."
So ira ina chana inasikia roommate amelala iko deep sleep, anasema hivyo.
Amelala kabisa, lakini anabonga. Guy jo aliingiza baridi wake, ilifika mahali jo wakaenda separate ways. Hakumwambia the reason, but alitafuta tu sababu.
Yeah. Yeah, kusraya kama hiyo jo.
Alitafuta tu sababu because hii raya ilikuwa inaota like hizo vitu all the time. Ilikuwa inaota violent.
Violent dreams.
Shika wacha nimuoneshe.
Mm.
Ukiona ni
Lakini pia inaweza kuwa ni tactic ya kuget rid of your roommate jo.
Lakini
eh?
Yeah.
Eh.
Oh.
Kuzua try kumagine jo uko na roommate ama housemate raya jo uipendagi.
Eh.
Kuchu like this dude, I'm going to make sure he leaves this house.
Yeah.
Guy raya iko hivyo jo, hata inaweza kwa keja ni bigi.
Eh.
Niko hapo jo unajifanyisha wewe ni sleepwalker jo.
Mm.
Umetoka tu kwa room. Room umekuja, uko like buda ni aje?
Mm.
Unajifanyisha tu umelala.
Mm.
Mm.
Alafu umeenda kwa kitchen, ukakuja na knife, ukasimama pahali, alafu ukarudisha knife kwa kitchen.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu, yeah!
Mm.
Mm.
Alafu unaenda na doze.
Kuna
The next day nakuuliza like buda, jana zizi, siku nini.
Mm.
And then the next time nakuja nacheza na darts na knife.
Mm.
Ja.
Eh.
Ja. Alafu narudi, buda si wewe ulikuwa unadunga hii?
Eh.
Zi, mimi sikumbuki jo.
Eh. Eh.
Juu hii raya yetu beshte Robo alikuwa anasema kuna boys wake alikuwa anaishi Dubs
Mm.
Yeah.
na alikuwa na roommate Mnaija. Siku moja alitoka tu job earlier than usual, then aka notice there's some funny leaflet iko kwa desk ya sasa kwa meza.
Yeah.
Kusoma kapata ni death certificate yake juu.
Yeah.
Mm?
Rai kumeprint.
Yeah. Ni kama upate roommate wako amechapisha death certificate yako.
Ameandika nini? So the cause of death ilikuwa?
Si cause of death, I don't know. Sikumbuki hiyo story ilikuwa gani. But tuseme you've ceased.
Eh. Eh.
Hey, iga alafu cause of death ikiwa kitu kama kunajisiwa.
Eh.
Hey, iga. Utashindwa hii ni gani?
Tulikuwa nakumbuka tukibonga about vile
What could have
Mm.
nani, say the ogas you guy vile wanakuanga corrupt na extreme ways zenye hutumia.
Mm.
Also Ogande alikuwa ameprint death.
Yeah.
Oh, hiyo I think Raia amechukua death insurance. Ukumbuke tulibonga kitu kama hiyo,
Mm. Mm.
Mm.
I think kwa hizi ma early episodes za The Weekend Update.
Mm.
Kuna Raia ilikuwa inakulia na ma relatives jo. Ilikuwa imewachukulia death certificate
Mm.
Oh,
jo. Raia sija dedi kwa kijiji.
Mm.
Raia imekuwa ikiokota jo.
Mm.
Iko tu Omolo amekufa.
Mm.
Jo Omolo jo iko pahali jo iko like
Mm.
eh.
sijakufa bwana. Alafu raia nyingine Odero leo amekufa. Sasa shida hii raia
Eh.
Mm.
ilikuwa inachukua na the same insurance company.
Mhm.
So hiyo insurance company ikashindwa, kwani hii raia iko surrounded na death aje jo.
Mm.
Mm.
Kuna mwaka jo imededisha raia 6 jo.
Yeah. Oh, nimekumbuka hiyo story.
Mm.
Iko inakokota kukokota.
Nimekumbuka.
Watu wako unajua ile
Na sasa hizi raya zilikuwa zinajengwa kwa kitu ama una dedi tu na
Amesafirisha watu.
una dedi wa
hii raya
We
ujui.
inakulia tu peke yake.
ujui.
Wa ujui ni raia inakulia peke yake.
Mm. We uko pronounced dead.
Yeah.
Eh.
Unajua sasa ni ile unapatana nayo uko like unataka nikufe?
Eh.
Unataka nikufe?
Eh.
Alafu unapata raia kaa hiyo kidedi real life.
Eh.
Eh.
Hata ileti kitu yote.
Eh.
Haileti contribution.
Mm.
Alikulia ukiwa hai.
Eh, si ni zile raya za nini unataka nikufe uniridhi.
Yeah.
So inakuridhi kaa bado uko hai.
Yeah, ka uko hai, uko hai.
Mm.
Kulikuwa na raia kaa hiyo jo.
Oh, sasa basi yani, lakini sijaisikia raya sleepwalking. I think hawako wengi Nairobi.
But wako.
Mm? Wako nai?
Mi kuna ile raya mupatiana moja, haikuwa hapa Kenya, but raya, kuna raya yangu jo iko, yeah, you game unachezaga.
Mm. Mm.
You know, you don't know people. You get me, I know people, man.
Mm.
Eh.
Mm.
One of my friends is doing football numbers. You get
Mm. Mm.
Yeah.
football numbers. Hey.
Yeah.
Yeah. You get your football numbers.
Ah. Mm.
Hizo ma 25 to life.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Sikuna ile dude yangu moja, kuna dude tulikuwaga nayo chuo.
Mm. Mm.
Olimo, Olympic Estate, Masai za Kibich.
Mm. Mhm.
You guy, raya iliendaga majuu.
Mm.
Ilikuwa ka sleepwalker. So kuna siku jo, zile siku unajua vile DSTV ilianza kushika. Mi like the first time jo nilipataga DSTV, you guy, nililipia, nilikuwa naiwatch.
Mm.
Sikuwa nataka kujua. Alafu hizo siku hakukuwa na internet.
Mm.
So kitu ina happen ni si futa peke yake. Ulikuwa unaweza watch akina Mnet na vitu kaa hizo.
Mnet. Yeah, yeah.
So you guy, nakumbukaga nikiwatch, siku moja nilikuwa National Geographic na watch. Alafu nikasikia Nini, the problem of sleepwalking has affected Bernard Obondo.
Mm.
Usikie Bernard Obondo sana accent ya kiwhite, sijui vile naisema wrongly.
Mm. Mm.
You guys should Bernard Obondo. I know such a name. Nikiangalia screen, you guy, I see my dude.
Mm.
Dude ilikuwaga na red lip hapa chini, so ilikuwaga ina sleepwalk.
Mm.
But sasa baadaye jo, you guy, ishaenda huko, sijui kama alisolve sleepwalking yake, but baadaye ilienda ikakosana na wife.
Mm. Mm.
You guy, jo, iliendaga chini jo, ilikuwa downstairs, ikachukua nyundo jo, ikaendea wife.
Mm. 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 Mm.
Wife alikuwa mlami jo, yeah, ikamtendea Kihibrania.
Mm. Mm.
So raya ilipatiwa 37 to life.
Eh. Wow.
So inasemekana ilipatiwa the earliest inaweza kuwa freed ni when, funny enough, 'cause hii itakuwa freed on parole. Unajua UK, US, unajua unaweza enda tu online na utafute raya na ujue story yake jo.
Mm. Oh, unaweza jua raia imefungwa?
Yeah, unaweza jua raya imefungwa jo. So hii raya mushinda nikisearch mpaka niko sure watu wanashindagwa ni nini jo.
Oh. Mm. Mm.
Wacha nitafute nione inatoka siku gani.
Mm.
So hapa Kenya unaweza
Yeah.
Mm.
kuwa na msee umechukua tu jui medical history yake, au usiku umwekelee manyundo, alafu ukilala kuwekelee zake.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ni maana hapa Kenya you guy unapata raya ukitaka kumarry dem spend na yeye nights kadhaa. Ndio kama kuna any surprises ukae ukijua.
Yeah.
Eh.
So hata kabla tunini, wacha ni wase wengine waiko niyo shasikiaga hii story, but there's always that dude who's never had the story. So hii raya ndio naicheki juu ukienda hapo kwa Department of Corrections, offender locator, offender information, kuna hii raya jo, Bernard Tunda Obondo.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa born 1979. Sentence date ilikuwa 15th of May 2006. Anticipated release date ni 2030. So itakuwa imespend 24 years.
Kwa hivyo tuseme amebakisha 7 years.
Yeah, 20 2030, 21st of October.
Mm. Mm. Mm.
Katika si hivo isipopata parole inatoka 2043 because ilikuwa sentenced to 37 years.
Mm.
Wife aliambia anataka kuiacha jo.
Mm. Akaenda kama amemada.
Akasema, "Mimi utaniacha nimetoka Kenya, utaniacha kunini? Na uweze niacha nimetoka Kenya."
You guy, kwa hivyo hapa US mkikosana na mama unatoka tu teke, ujibu nini ama nini?
Hey, kanisa kunukia like nini.
Mm? Mm.
Yeah, you guy. So hii ndio raya jo tulikuwaga nayo chua jo, tulikuwa nayo prime.
Mm.
Unachikio lip hapo chini jo, ni raya.
Mm. Naicheki jo you guy. Eh, nai.
So hii raya iko na sleepwalk.
Mm.
So saa tukigo back to sleepwalking, like if you are a nini, mi inaonaga place ka States kwanza, vile msee huwaga na housemate, mipi raya imekuja kutoka Kenya, umeihost. Yeah, you guy, lakini msipate ideas jo, 'cause si tuna plan
Mm.
Don't, yeah.
kukuja Kenya na mmoja wenyu anaweza tu host, lakini if we overstay our welcome, you guy, overstay welcome yako, raya nakuambia, "Jamii, I just love gymming, you guy, just love going to the gym."
Mm. Eh. Mm.
Siku moja uko hapo jo, mi niko hapo, niko kwa sitting room ya dude fulani jo, na watch that 65 inch OLED, you guy. Nimesahau nafaa kwenda Kenya. Raya imekuja tu pale mbele yangu inachapa yoga, niko, "Hey, buda, niaje?"
Mm.
Iko nini? Haiongei.
Mm.
Ina stretch.
Eh.
Alafu the next day nauliza, "Hey, buda, ulikuwa na stretch?" Yeah, hakuna kitu kaa hiyo jo. The next day nakam lifting weights.
Mm.
Hey, by the
Kwambi itoka.
time inakuja kuplay darts, you guy, you guy uko nipeleke airport, narudi Kenya.
Eh.
Yeah. You guys, do you think unaweza survive na housemate? And if you had a housemate who does not want to leave, what would you do? Because at some point lazima unaweza kuwa na housemate uko like, "This dude has to go, you guy."
No, ni kutafuta tu, cause ase huwa fanani. Ni kutafuta tu ile kitu ako reluctant sana kufanya. Juu kama yeye ndio unataka aende, ni kumaanisha you're doing most of the things.
Yeah.
Yeah, so ni kumwambia like, okay, from now nikuwa na do this and this, so ningefurahia pia kama wewe tungekuwa tunapatana halfway.
Yeah. Oh, okay.
Cause unapatanga okay, sana sana ni kuspend tu. Watu kosana stori za dishi, ama kubuy vitu kwa hao.
Wakara iko na state, ya state hata I need hizo vitu zote. Kaiko huko na iko huko legally, nakwambia tu three letters, ICE. Amesema ICE. Ama za kuichezea nini, za kuichezea iko najua kuna mlami fulani waitwa Vanilla Ice, alikuwa na ngoma iko "Ice Ice Baby, Ice Ice."
Mm. Mm. Mm.
Ngoma kaa hiyo.
Najua Vanilla Ice.
Yuko unajuaga ice ni ice ice inakuaga
Vanilla Ice namjua. Mm.
Inakuwaga organization ile US Immigration and Customs Enforcement.
Mm. Mm.
Mm.
Hizi saa ni zile raya kukujia kauko huko illegally.
Mm.
You guys takaki kujua jo, unaweza kuwa jo umelala usingizi.
Oh.
Wanopo.
You guy na uko huko illegally, you guy utainuliwa na hiyo blanketi yako.
Eh. Hakunaga zile za unawasikiza wakupatie sometime, eh?
Hakuna jo. You guy taka uko kauko ndadhandadhe, haupatiwagi yote time ya kuvaa.
Unaenda unakaa Mkenya hivyo? Eh?
Mm.
You guy unakaa Mkenya hivyo?
Unakuja sasa
Eh, you guy.
utavalishwa nguo sasa za hiyo za ice za kupelekwa jo.
Eh.
Mm.
Wako nguo zao?
Saa unafika jo airport
Mm.
Mm.
na hapo na ka slippers jo.
Mm.
Mm.
Pamoja raya za Kenya ziko, buda jo umetoka majuu jo, hujatuletea ka kitu.
Mm.
Uko what I saw there. You guys.
Ah, yeah. Kwa hivyo hizo ndio raia waga zina deport raia za kawaida.
Yeah. Zetu za ice jo.
Oh. Oh, juu kuna raia moja ishaikuwa deported.
Mm.
Ilikuwa raia ya Githare. Lakini hiyo ilikuwa from Europe.
Mm.
Hiyo ni raya jo iko serious. Kienda Githare unafaa kuwa a model citizen.
You guy, hii raya ilikuwa imeenda na football.
Yeah.
Eh, ilikuwa imeenda Europe. Sio kama ni Denmark kama ni wapi. Mm. And then hii raya vile ilidu, juu unafaa kukaa na sponsor.
Yeah.
Unapelekwa kwa hao ya mlami, unakaa na yeye ukingoja mchezo tona urudi Kenya. Hii raya ilihepa. Mm.
Oh.
Ilihepa ikaenda kutafuta job jo, you guy. Ilitoka teke, haina passport, haina nini.
Yeah.
Eh, ati sasa mimi niko majuu, mtu hawezi niletea ufala, ati natry kutafuta job ati za mjengo, you guy.
Mm.
Mjengo inakaa kitu jo.
Eh, jo, unajua ilikuwa imeenjoywa si zile stories za slums.
Yeah.
Eh.
Zile za ukiwa majuu, kitu yote unafanya ni do.
Mm.
Eh, sasa yeye ikahepa ikaenda kutafuta majob. You guy ilibambwa.
Yeah.
Mm.
Karudishwa Githare.
Ilirudishwa mtaa. Eh.
Afu nilichoma 'cause futa unakaa hapo na futa roho
Mm.
Mm.
safi, si ndio?
Hata unafaa kuwa tu unajua futa ya huko si lazima tukuwe ni a big team.
Mm.
Ni ka Farmers League huko.
Mm.
Yeah.
Yeah, na bado unatengeza ka kitu better than kunini.
Yeah. Mm, mm.
Yeah, so you guy miko nafikiri unajua juu ya ice.
Ah, sijui
Mm.
Ice.
lakini sasa nimeijua.
You get there cold as ice, eh?
They are cold as ice, willing to sacrifice.
You guys sasa nimeijua je. Eh, you guys nikienda tu US na nione nime break tu rule, you guys itokee.
Eh, eh,
Ah, you guys jo. Mimi nakwama na post ya stima, sirudi Kenya.
You guy.
Wapi?
You guys umeshikilia traffic light, you guy.
Sasa shida ni
Ati post ya stima.
Eh.
Mm.
Eh.
hizo raya zitafanya zitaku surprise.
Mm.
Kustrike imagine umeshikilia post ya stima alafu kue test you guys. Unajua nashindwa ni gani? Where is the electricity coming from?
Ah, you guys inatoa zile za racism.
Zile raya. You got
Racism in America.
Ah, hiyo ni business as usual.
hiyo azijali.
Eh?
Racism in states hiyo ni part of the DNA hiyo country.
Oh, hawajali.
Yeah.
Eh.
You get nini? Ice ni serious.
Mm.
You get on nini?
Mm.
Ukienda one of these gossip channels hapa Kenya.
Mm.
Yeah, raya ikiwa live, alafu iambie ice.
Mm. Ina freeze, eh?
Yeah.
Ina freeze kiasi.
Yeah. Yeah.
Hey, nani amesema hiyo?
You guy umeamuaje you guy? Umeamuaje na hizi raia, you guy?
You get that gossip channel dude.
Eh.
Eh,
Ai, haiwezi taka kusikia like kauko States
ice.
Ai, ai.
na unajua ile address inaishi,
Mm.
Eh.
unaenda tu unaknock ice.
Mm.
Time iko live.
Eh,
Sema unajua hii keja hii raya inakuwaga live.
eh,
Yeah, so na calculate this dude is live in Kenya around 10:30 p.m.
Mm. Mm.
eh.
So what we are going to do is when he's live,
Mm,
Mm.
we just go knock the door and just scream ice you
Mm.
mm.
get. Yeah. Utasikia ile raya ingine iko like, eh, eh, eh.
Mm.
Well, let's hide you.
Ai, alafu unajua kuna kitu mbaya.
Take.
Eh.
Kwa unapiga gossip US alafu urudishwe na ICU guy. Unaweza kuwa umengojewa na mabloga wa Kenya you guy airport.
Raya ziko pale ziko like yes, oh.
Mm.
Yeah. You get tutoke hapo je. Yeah, jo, najua raya za gossip ni mingi hapa nje.
Mm.
Mm.
So tukitoka hapo tulikuwa tunafaa kubonga juu ya nini?
Mm.
Kuna hii raya moja imekuwa ikimake headlines. Of course ni hii raya ya lawyer.
Mhm.
So hata before tubonge juu lawyer, wacha tubaki tumejicorrect. Tulisema, unakumbuka time tukisema like one unbelievable story ilikuwa ati Martha Karua amecome out kusema ata side ya iraya.
Yeah. Mm. Mm.
Of course it was, yeah, senior counsel jo.
Na nikasema senior counsel.
Kumbe senior counsel alikata hiyo story.
Mm. Amecancel statement.
Yeah. So wacha to apologize for that misinformation, because haikuwa ina make sense why Martha Karua would want to protect a fake lawyer.
Mm. Mm.
Haikuwa ina make sense.
Mm.
So hii raia inaitwa Brian Mwenda, is a fake lawyer. Mi na Ian tushatoa ma opinion zetu hapa. So you guy, what do you think about the fake lawyer, you guy?
Ah, fake lawyer, you guy, unajua mimi nikakuwa, for example, alikuwa amenitetea na niko ndani, you guy. Sina appeal tu ama hakunaga.
Yeah, unaweza appeal.
Mm.
Ndio.
Jina inaweza kuwa alikuwa ananitetea alafu nikafungwa, you guy. So naweza appeal sasa, alafu niko sure naweza win kesi. Niko sure naweza win, you guy.
Yeah. Alafu unajua vile appeal ya Kenya huanza jo, inaanzaga na interview ya Doni Dennis Onsarigo.
Mm. Mm.
So Onsarigo ametokea na makamera, suko like, "Yes, I was innocent. Yes, Brian Mwenda was my lawyer. He's very incompetent."
Ah, you guy, hapo mimi najitetea ambayo kwa Onsarigo.
Mm.
Brian Mwenda vile alikuwa amevaa ile kitu manyasi kwa kichwa sikujua.
Yeah.
Alikuja na manyasi ya white kwa kichwa nikafikiria anashinda kesi.
Nigga, ile ni ngozi ya mbuzi jo, unasema ni manyasi jo.
Oh, ni ngozi ya mbuzi, you guy.
Eh.
Unaona kaanga, hey you guy.
Eh, hiyo jo. Ya, hiyo ngozi ya mbuzi, so unaweza jitetea jo, like.
Mi najitetea. Niko sure unaweza achiliwa. Vile hiyo kesi ishafikia ma big fish.
Yeah.
Sahii maloya wote wakubwa Kenya nimeona wameshajua hiyo story.
But sasa hii ndio kitu interesting na law. If this dude lost your case, you can appeal. But if you won your case, can that case be retried? Because haiwezi kuwa retried,
Oh.
Haiwezi.
wajua. But if you lost, unaweza blame incompetence yake.
Eh, sijui. Mhm. 'Cause I think zinafaa zote zikuwe studied.
Yeah. You guy know, man, if you won the case, if an incompetent dude beat a competent dude kwa kesi, that means he did his job.
Kama, yeah, kama mm. Mhm.
If he's incompetent na anakuchapa hapo, utakuwa tu like, this other lawyer is very useless.
Mm. Yeah, maybe unaweza pata tuseme situation like people lost property unlawfully. Yeah.
Okay, hiyo ni interesting jo, because Rapture, unaonaje hii raya ka ilikushindia kesi, should that case be retried?
Juu kama zile raia zimelose.
Unaweza kubali?
Zi. Kama tumewin, tumewin. Unajua winners and they are not quitters, you guy.
Mm.
Winners are not quitters.
Winners are not quitters, you guy.
Yeah.
Hatuwezi quit process ya kuwin tena turudi.
Hiyo ilisha happen again.
Lakini unajua sasa kama umeshindwa, unaweza sema mimi nilidanganywa. Nilidanganywa, nilikuwa nafikiria ni wakili. Hata ujikrikishe kabisa. Hata ukiwa kule jela, you guy.
Afu hiyo
Kama
Afu hiyo time ndio raia waga zile za ovyo. Mi nilikuwa nashindwa, huyu ni lawyer mgani ametengeneza ndevu, yani ile wakati ya ndevu, badala ya kusoma proceedings anatengeneza ndevu. Anasema beard gang. Cheki ile raia imetengeneza.
Mm. Naicheki.
Yeah.
Mm.
Alikuwa ametengeneza beard gang poa sana, lakini alikuwa amejipanga.
Yeah.
Unajua hii mambo ya court, you guy, inakuga tu ni kujipanga.
Yeah.
Because there's one dude of mine alikuwa na kesi and then akapatana na raya kama hiyo hapo Milimani, you guy.
Fake lawyer.
A fake lawyer, lakini advantage ni ati hii raya haikumdanganya.
Rapture.
Ilimwambia tu, unajua maloya wanakuwaga hearing ni ngiri 10. Mimi naweza kufanyia ngiri 2 hearing.
Yeah. Oh, okay.
Mm.
Usiulize maswali mingi ati inakuwaje ngiri 2.
Yeah.
Wewe niambie tu kama unaweza kubali ngiri 2. Ile raya ikakubali. Ile ilianza na kutumwa. Kulingana na story, ilianza na kutumwa mapepa. Enda uprint hizi papers, peleka kwa I think court clerk.
Oh.
So hapo ndo mahali raia ilijua hizo terms za kuandika hizo affidavit, ikaanza kuziandika hiyo yenyewe.
Oh.
Inazipresent.
Mm.
Na hivyo ndio raia ilishakuwa lawyer.
Oh, okay.
But hiyo ilikuwa inacheza safe because ilikuwa inacheza tu kesi za watoi. Zile si serious, you guy. Family cases, kama wewe unajua zikuwagi serious. Haikuwa inaruka kwa hizi mafraud. Juu kama ile niliona ilikuwa mpaka kwa Maina Njenga, you guy.
Yeah. Oh, ila iko ina okay.
Ile ilikuwa inawakilisha ma big fish hivyo. Alikuwa kesi ya Maina Njenga.
Mm.
Yeah.
Hiyo ni ma criminal law ama.
Hizo ni ma criminal law. Juu ile ilikuwa imego deep.
Oh, iko ina do like all cases, eh?
Mm.
Alikuwa amego deep sana. Nilimuona kwa TV.
Alafu unajua nini, Rapture, ushasikiaga hii kuna kuwaga na hii saying, yeah?
Never tell a lie so you don't have to remember. Unajuaga hiyo?
Mm.
Yeah. So hii raha inaitwa Rapture jo. You can jo ushajipeana. You had cases za watoi jo. You guys ulikuwa na kesi za watoi.
You guy, unajua mimi ni mtu nimepitia koti.
Unajua every time kituambia story ya mtu ali best yako na mtoi na lawyer wa mtoi, you guy, you are like, this dude.
Best.
Yeah, tuko like, he thinks we are slow.
We ain't slow.
You guys. So
You guys, sasa hutaki kuamini hii story ama ni nini?
Mm.
You know, ni kama unataka kuitwist kwa nikaa ni mimi.
you guys, it's you guy.
You guys, ni kama unataka kuitwist kwa kesi iliisha.
You guy, you had with a fake lawyer, you guy.
Mm.
Yeah, you know, alien with a fake lawyer. No wonder you are paying child support.
Ndio nasema winners are not quitters.
Yeah.
Yeah.
You guy.
Oh, because he won the case. Okay.
You guy, inaitwa litigation, you guy.
Yeah.
Litigation. I am going to do litigation for you. Hizo terms nilizijua, you guy.
Okay. Yeah. So, na nini, which profession do you also think msee fake inaweza kuwa dangerous? Kwa sasa mi hushinda nikisema a few professions hauwezi fake kama hujaenda shule.
Mm.
So one of the professions I used to say, of course, ni kuwa lawyer na kuwa doctor, because doctor ni hard, you get.
Mm.
Like, where are you going to get the cadaver, you get?
Mm.
That dead dude to cut up and learn a few things.
Mm.
So alafu law, hata kuna raeli ni nini kaniambia, hey, buda, saizi story yako ya kusema ati mtu saizi kuwa lawyer bila kufundishwa, it's been thrown out, 'cause ka huyu msee alikuwa lawyer, I don't know how many cases he won, 'cause kuna wase wanasema that time ile amekuwa lawyer, it's too short for him to have, najua, 26 cases.
Wona ni 26 ama ni ngapi?
Yeah.
Hizo ni kibao.
So Ian, any fake professions ushaisikia?
Mi nishaifanya.
Oh, we mwenyewe.
Yeah.
Oh, okay.
As in, si unajua nishai ni kitu nimesema hapa. Unajua kama ni muda wa tuition na sina papers you guy kuprove ati nimepitia institution ya kunifanya mode. Ilikuwaga tu ni merit. Ile tu nakaa mnasaidia watu hiyo fanya homework na nini. So hiyo time za COVID nilijipata hata nafunza high school jo.
Yeah. Uko nafundisha nini? Which subject?
Nilikuwa nafunza, you guy nilikuwa nafunza history.
Oh, okay. That one you're safe, you get. You can kusema mathematics ungekuwa.
History, CRE. Yeah, kuna time nilijipata daro ya nini? Ya chemistry. Maana uliza mama, hey, we, ebu fika hii side jo.
Oh.
But yeah, unaweza jipata kimandazi mandazi hiyo story. Kuna boys wangu back in the days after madechuo akaenda akarudi kwa ocha after life ikuwe wagwan.
Yeah.
So kwenda ocha unajua kona sheng na nini anaweza bonga ngoso. Kaanza tuition jioni, unajua tuition unakuwaga kaa pastime na nini.
Yeah.
Raya zikaanza kuimprove grades, raya za high school. Unaona? Kuna juu unapatia a better environment than a classroom.
Yeah.
Juu classroom za Kenya ni wagwan.
Yes, inakuwaga very hostile.
Yeah, so unapata maybe msee anaanza kuimprove the fact that ako eager to learn. Center watu hiyo kaanza kuongezeka, katafuta room. Ikakuwa kuna yenye hawezi afford school fees, ngware wanarauka wapi kabla mapero wao nini waget to. Watu wakaanza kuongezeka, tafuta room ingine. By the time alikuwa na whole set of classroom, akaona acha sasa nitafute uniform. Akakuwa kirau, katafuta madha hapo hivyo, akamwambia sasa wewe si utakuwa na kama mnapika lunch na nini, alafu niambia watu hiyo jiorganize mapero wao, wakuje waanze ku pay for meals.
Yeah.
Ikakuwa hivyo, atafuta badge. Ikakuwa ni chuo jo.
School motto ilikuwa nini?
Mwaka ikaisha. I don't know.
By any means necessary, you get.
Okay, one year past. Si lazima akuwe na intake. Akuwe na form 2 na form 1 jo. Second year, you guys yeah, na progress. Form 3, form 1, form 2, form 3.
Form 3.
Sasa ikafika form 4 jo. Juu hii raya sasa ilijipata kwa fix. Yeah, hataki kuwaambia mimi I'm just a nini, a form 4.
Mi si mode.
Nimefika tu form 4.
Amejipata place amehire mamode 'cause kuna say like, hey, unajua msichana wangu alimaliza shule sijui wapi, anaweza kuja yani a practice pale ni sawa.
Mm. Mm.
Wengine akapata jobs, akaona secretary.
Mm. Mm.
So vile ilifika form 4, I think lazima ingekuwa registered as a center for learning, ndio sasa exams zikuwe.
Mm.
Unajua sasa unaweza kuwa na chuo but si fit for an examination, watu wezi kuwa exam because of the number of students that you have.
Yeah.
You guy akaenda pale, pepa zake zikakataliwa na KNEC jo.
Mm.
Yeah? No, what they did, I don't know kama alienda I think blunder alido, aliregister hiyo chuo, alianza hiyo process kama ya gava.
Mm. Yeah.
Juu sasa sijui chief ashikane, it's a need, ni need ya society, they want that school na nini.
Mm. Mm.
So ikakuwa hiyo process ya kuwa it's a government school. Vile alirealize dude haina any knowledge ya kurun shule, walituma mode from nat akakama akam shift.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mm?
Sota ni ufiti ya kwenda ndani.
Eh.
Walituma tura ikakama ikaanza kurun chuo yake.
Eh.
Yeah. Na ika take over do kila kitu.
They can take over.
Damn.
Eh.
Yeah. So the easiest thing, the easiest profession sahi unaweza do, yenye ni fake, ni kuwa mode.
Yeah, that's painful. Mm. Yeah, kwa mode na.
No, unaweza jipata hiyo design.
Na pia kwa na pia journalism unajua ni fake.
Mm. Mm.
Alafu saa shida journalism ukifake ni you guy siku hizi everything is not what it seems, you guy. Yeah. Kwa sasa unaweza sikia there are vacancies for BBC. Unajua ukisikia there are vacancies for BBC ni very different by na there are vacancies at BBC. You guy unajuaga BBC?
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Kiendaga pale jo ukigoigi incognito. Unajua kabla usearch BBC lazima ugo incognito, you guy.
Mm.
Afu unaendaga hapo jo umejipata kale pale ka P-Hub, you guy.
Yeah.
Unaingia pale unaona wanaume.
Men at work.
Yeah, jo. Alafu hiyo ni job pia huwezi fake qualification.
Hawezi, you guy.
You guy, usha notice?
Eh?
Lazima uko na njaa.
Mm.
Kuna njaa kabisa alafu kusikia hiyo wasejo buda.
Mm.
Kuna vile wanashoot ile area.
Mm.
Afu uende hapo na kusimi naweza taka auditions za kitu kama hiyo happen aje. Si lazima upayewe uambwe.
Yeah.
Mm. Za ngono?
Yeah.
Eh? Zii, hiyo hakuna kupewa. Hiyo unajitrust.
Lazima si nakwambia ukienda si lazima uende audition.
Eh. Mm. Sasa
Sasa unajua unaendaga audition kana toa.
mm.
Kako like twende sasa, alafu unajua wale wa nini wanopo jo ni wale ni hatari.
Wale ni hatari.
Yeah.
Wale ni hatari, alafu unajua kwa audition hauwezi malizia shughuli. So ukienda kumalizia ndio, cut, cut, umepita. Cut namna gani wewe? Unajua ile shughuli you guy inaga break.
Yeah, inaga break.
Haitambui director.
Wewe ni unakatana.
Yeah.
Nini?
Haitambui director.
Shida ni ile place ka States ukiambiwa cut, you guy lazima ucut immediately.
Oh, huwezi
Yeah, you guy unajipata jela, unajua?
aya aye.
Bali usema kwa stop, you guy ile inchi stop means stop.
Eh.
Stop ni stop.
Mm.
Stop ni stop, you guy. Yeah, ukichukua na two extra pumps, you guy.
Eh. Oh, eh.
You guy unajipata jo.
That is a confirm. That is a confirm.
Yeah.
Hey, you guys, Joe.
Yeah, unajipata gapi? Utajipata Rikers.
Mm.
Alafu straight after Rikers unajua unajipata wapi jo? LaGuardia. You guy unajua LaGuardia.
Like what aliwapi?
You guy unajua LaGuardia?
Sijui.
Ni airport.
Eh.
Unajua LaGuardia?
Kuisha. Asi.
You guy unajua LaGuardia ukikuja Kenya.
Kako ama.
Ai, ai, ai.
Yaani kwa fikiri unajua LaGuardia je.
Hizi sijui LaGuardia, you guy.
Oh, ah.
Wala ni kusikiza nini more New York rappers eh.
Oh.
New York kuna kuwaga na JFK na LaGuardia.
Mm. Mhm.
Ile time jo.
LaGuardia ni Kajitombe.
Ai, ai, ai.
Okay.
Yazini ile time ni kuguan unajipata LaGuardia, you get.
Mm.
Yeah.
Oh.
Ukirudi Kenya jo.
Kwa hiyo shughuli mimi nilikuwa nafikiria ni kiraya hivyo.
Okay.
Kumbe wakisema cut ni cut.
Wazi. Ah, pale ni cut, ni cut jo.
Mm. Mm.
Pale ni job jo. Si story na kuhave fun ama nini ama nini.
Mm. Oh.
Yeah. So tukibonga juu ya fake professions, you guy, ni fake profession gani unajua?
Mm? Ah, mi wacha niseme ile yenye ninajiamini kabisa naweza toboa ni kwa OCS guy. OCS ama OCPD. OCPD kwanza inaweza bamba. Juu OCPD ni kaa nai mzima.
OCPD umaanisha nini?
The full thing.
OCPD, Officer Commanding District, I think.
Police department, ama? Okay. OC.
Yeah, I think ni police department. Officer Commanding Police Department. Because OCS ni Officer Commanding Station.
Okay. 'Cause kuna ile ya Ian, hiyo ni obsessive compulsive personality disorder. Yeah.
You guys, what happened in Eldoret?
Yeah. Yeah.
You guys kuna moto na sisi. Eh, guys of this.
Yeah, wacha nione.
Unajua OCPD?
Oh, OCPD ni officer in charge of a police district.
Oh, district, yeah. OCPD ni simple because ndakuwa na deal tu na ma OCS.
Oh, so OCPD ni bigger than OCS.
Ndakuwa si ni ma OCS tu.
Eh.
Au deal na ma constable.
Eh.
Ah, mahali kama Pango.
Eh.
Napiga hiyo uchachua nani OCPD mpya hapa Nairobi? Uchachua wewe?
Oh.
Hebu tuma ile kitu natuma haraka, sipigi simu tena alafu nakata.
Alafu OCS unajua ni nini?
Oh.
Officer commanding a police station.
Yes.
Okay.
Okay. Yeah, this dude, unajua this dude was once a, yeah, so he knows this thing.
Yeah, the receiving end.
Oh, okay. OCS nakuwaga like the head of a police station. Oh, okay.
Wako hivyo you guys. So.
So ukiwa OCS ama OCPD, why do you think unaweza hautajulikana?
Asitajulikana because unajua wana deal na ma OCS.
Oh.
Wana deal na ma OCS peke yake. Hawadeal na makarao wa chini. Unajua OCS afanyagi investigations. Au makarao wengine wa hapa down ndio wanafanya investigations, ma detective. Kuna wengine waitwa OC crime I think, au wana deal sasa na crime kabisa. So OCPD mimi naona kanaweza jipa. And then unajua OCPD unaanza unafuatana mpaka na watu kaa kina Ruto you guy.
Oh.
Kwa hivyo nikikam tu na ndaa yangu na kama nimeweka karibu na gari zao ma officials wengine. For example kitu kama holiday. Na nimekuja kama nimepanda you guy. Unapanda mpaka kwa dais you guy. Umeweka hizo mawe hapa hivi. Na unafika na hiyo kofia na kale kanini. Unajua kuna kale ka sijui kanaitagwaje. Kana kwa ka OCS na OCPD you guy. Unakamezea?
Hey, you guy, lakini jo.
Kale ka whip.
Kana kuwa ni kama ni kama kakijiti kana symbolize some power.
Ka black ni ka black, alafu iko na gold, iko na bronze tips.
'Cause kitu nashindwa, Ian, eh?
Yeah.
Like out of all the professions you can fake, ukitaka kujua raia ni criminal minded, yeah? Imeamua kwenda police station kucommit a crime. You get hii yako ni special though, you guy.
Si special you guy. Si special.
Ah, yako ni special.
Unajua makarao you guy wamefundishwa kuheshimu wakubwa wao. So hawezi uliza maswali. Haulizagi maswali.
Oh.
Niambia tu mimi ndio nimetumwa uchaona Kenya Gazette. Unajua angaliangi Kenya Gazette of course.
Yeah.
Wanaacha maswali mob. But hiyo ni risky you guy because unajua maofisa wakishajua hasa wewe ni fake.
Ikakinuka. Hey, wanaweza kufurahia.
You guy wakishajua wewe ni fake.
Na kuna wenye ulikuwa umeitisha transfer. You guy.
Na uko mavuruga.
You guy, jo.
Inaweza kwa something.
Kuna Raiko Mandera.
Because I remember you guys, sijui kama unaweza kumbuka hii kisanga. Ilikuwa time ya Moi. Kuna raia pia between Moi na Kibaki. Na hakuna mtu alikuwa anajua ilitoka wapi. Ilikuwa parliament. Na hiyo place ilikuwa place ya karao kukaa.
Oh. Yeah, oh. Ilikuwa mtu ikajiseti.
Ilikaa ikajiseti na ilikuwa function. Function ikiendelea kwa TV ndio watu wakasema huo msee ajulika. Akakuja kutolewa na makarao. Ilikuwa raia imekaa parliament na hakuna mtu anajua iliingiaje. Na imekaa between Kibaki amekaa huku na Moi amekaa huku na raia kwa hapo katika inawacheki.
Hiyo ni time Moi akisha,
What?
Yeah.
Kibaki akisha kuwa president, huh?
Yeah. Kisha kwa president, yeah.
Oh.
Ah.
Hiyo story sikuisikia.
Hey, you guys, but hii ni nchi ya guts. Hii ni nchi ya guts, you guys.
Ilikuwa ni raya ilitolewaga hapo design nyingine.
Yeah.
Hata watu wengi walikuwa wanasema hii raya haiendi kuona freedom tena for a long time.
Yeah, kuna crime zingine ukicommit.
Because wale makarao walikuwa in charge ya security hiyo day nikawa walipigwa transfer or something.
Yeah, oh.
Yeah.
Because ilikuwa ni breach moja mbaya sana.
Yeah.
Oh,
Ilikuwa karibu na two presidents.
Kani raha imefiatuka jo.
Kama ni raia ingeamua kuwa wakili ingewakili wakiwa.
Yeah, jo. Hiyo ni serious.
Juu hii time ya campaigns ndio kulikuwa na ule nani aspirant Karau mother alienda live kwa television
Alijipeleka. Yeah. Na uniform.
la uniform jo, ni full regalia.
Itunga full regalia. Yeah, jo.
Ule alikuwa Inooro.
Imagine jo.
Akaanza kusema vile ni karao.
Yeah.
Alipata tu kana ngojo hapo nje.
Yeye aliulizia ni station gani? Leo ni fala jo.
'Cause unajua
Watu wakaanza kugoogle. Hey.
at least Enda show pre-recorded.
Eh.
Unajua? Aja show pre-recorded, they won't find you. Ume insist. Ah, no, you'll have to pre-record me. I can't be there live.
Mm.
Yeah, ndio by the time unatafutwa hauko. Lakini live makarao wanangoja tu hapo nje wakikunywa chai.
Walimgoja tu hapo ndani.
And then unajua labda makarao alikuwa anampelekea do. Unajua makarao kuletea do hata kwa bar.
Mm.
Sana sana hata inakuwa kwa bar. Kama hiyo nimekwambia OCPD. Unapigia ma OCS. Ni kama purupuru wewe unafanya kitu gani wewe?
Mm.
Sasa kama kuna makarao washapelekea huyu dem do au ndio kuja.
Huu lakini alikuwa karao fake ile design, hata hakuwa amewahi ingia kwa station, alikuwa tu ile yuko na uniform, ana go round akifanya ma interviews, unajua.
Mm.
Oh, hakuwa anachukua do.
But sasa imenikumbusha hii story ya hii lawyer. Unajua ukiwa wewe ni msee fake, you're always suspicious.
Mm.
Kotini maloya wanaingia, yani makarao huingia. So try to imagine this dude is arguing your case. Guy,
Mm.
you've been accused of ni kutengeneza counterfeit money, fake money.
Mm. Mm.
You get your time you have a fake lawyer.
Mm.
Fake lawyer yako pale ame argue case yako, alafu makarao akam.
Fake man. Eh.
Alafu iko hiyo siku ira imeamua kupanic. Kipanic, kibaki imetoka.
Mm.
Ibaki imetoka kijiko ige.
You jump over the bar.
Ige rafiki kalezendaje?
Eh?
Yeah, like umebaki hapo.
Kanaweza nuka you guy. Eh?
Yeah.
Eh.
Because the judge.
Juu sasa hapo unajua amekuachia ngori you guy. Eh? Amekuachia ngori 'cause sasa wewe ingekuwa like you know where to source fake lawyers.
Yeah.
Eh.
From counterfeit money to counterfeit lawyers.
Alafu unajua bado ni criminal offense.
Yeah. Mm.
Kwa na wakilimbo.
Kiaje?
Mm.
Lakini saa mi nitajuaje jo? Nitajuaje?
Ah, wanakuambia tu nafaa kujua.
Ignorance is no defense.
Si ni kama corruption. Ukipatikana ukipeana doa kunaga zile za ati unajua mimi nilikuwa natoa, unaambiwa tu you are corrupt you guy.
Yeah, hakunaga hiyo.
Unatupwa ndani. But hapo kanaweza nuka mbaya.
Na saa
Kanaweza nuka mbaya sana. Kwanza especially kama huko unajua ni mtu fake.
Yeah. Yeah, utapigwa na butua you get.
Mm.
Kama huko unajua ni mtu fake, unajua kuna kuwaga na kakarao kamoja.
Mm.
Kuna kakarao kamoja kamesimama kando ya mfungwa. Ni kakarao ka prison kanakuwaga hapo kiraya.
Eh.
And then sasa wale wanaingia, unaweza fikiria maybe wanaingia because unaenda kuwin kesi, unaona?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo, si unaona mtu amekuja kunifungua kutoka kwa huyo askari jela. You guy, unaona raia imeruka. Raia imeruka imetokea kwa ile mlango ya magistrate. Alafu unajua mlango ya magistrate you guy hakuna raia inafaa kupitia. Raia imezunguka imetokea kwa mlango ya magistrate.
Imetoka mbio sana. Alafu lakini kuna ways to detect if your lawyer is fake. But najua lawyer wako Kenya. Kenya unajua tunakuanga na kijiti kwa rasa. So ukipata lawyer wako ni zile raya zinapiganga suti, alafu imevaa sports shoes, you guy. Yeah. Start thinking.
Eh.
You guy unajua kuhepa na leather ni hard.
Eh. Mm.
Kwanza kwa hizo, kwanza on the corridors of justice.
Yeah.
Because the corridors of justice kuna vile waga zina jua ni very shiny slippery floors, you guy.
Mm. Yeah, you can't run.
Hawezi run. So raya ni za ruka hivi.
Mm. Mm.
Alafu slide.
So, mm.
Yeah, hapa ikianguka je ipata na Supreme Court. Jo iseti blow like here. Yeah, you're making the profession.
So kicheki msee tu ametokea na New Balance.
Yeah.
Ah, ni noma.
You get this one. Yeah.
Ni noma, ni noma.
Mm.
But now try and think, man. Kenya tushakuwa na fake cop, tushakuwa na fake police, fake cops ni wengi sana, sio?
Mm.
Yeah.
Kumekuwa na fake police boss, si ndio?
Yeah.
Sasa kumekuwa na fake lawyer, Fake doctor shaikuwa Wairimu jo.
Fake doctor.
Wairimu alikuwa na Irimo, you guy.
Mm. Mm.
Alafu pia kuna karaule, of course, hakuna ule doctor mmoja wa LD, the one who used to do, I think, mostly C-sections, and he was good at it.
Mm. Mm.
But now the question is, you get, try and imagine a fake judge. What would happen?
Yeah. You guy.
Mr. Ian, fake judge.
Mm. Inaweza kuwa hard kabla akuwe noted cause maybe cases mob sana naletwa zinakuanga obvious. Unaona kama ni murder case na nini na prosecution evidence iko pale. Unajua yeye ni kuangusha ile sijui ulihitaji.
Gavel.
Done jo. Done. Lakini kuna cases zenye evidence hukosa. I think hapo ndio inaweza shikiwa and new evidence inaweza tokea.
Yeah.
Na asha kuhukumu you guy.
Yeah, shakuhukumu.
Yeah?
Yeah.
Aligongesha ile kitu tule tukarauto rapture tu.
Yeah. Because you guy unajua?
Ra juu ukishikwa what happens? Akishaangusha.
Ah, akishaangusha sasa ni huo karao wa jela sasa.
Mm, mm, mm,
Huyo anakuwa kando yako.
Huyo hakunaga cha kusikiza. Huyo ukijaribu wewe nyundo ijagonga, nyundo ijagonga namna gani wewe? Usilete mchezo you guy unaenda.
Mnaagijia nyundo.
Jo mnaargue juu ya nyundo. Alafu sasa unajua hawa makarao, unajua judge anasemanga tu umehukumiwa jela,
Eh.
Eh.
lakini atajangi the institution.
Yeah.
Sasa hiyo inakuwaga juu ya hawa makarao. Wewe kwanza tunaanza na wewe nakotiaga, tunakwambia ukweli. Basi inasimama Kisumu ukijaribu kuleta mabishano you guy. Uko si judge amesema ni Kamiti, mbona unanipeleka?
Aya, jaji samaki kulonenda?
Aya, huwa samaki?
Zi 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 zi.
Yeah, okay.
Yeah.
You guys hapa ni convict you guy, lazima.
Yeah.
You guy kama ni 30 years.
Hizo ni convict records.
You guy kama ni 30 years.
Yeah.
Yeah.
Zile raia unapata huko ndo zitaamua. Wanaweza angalia sura yako waone. Hii peleka shimo ya tewa. Hapo simunianzie hata na Kamiti jamii.
Oh. Yeah, you guy je. Ama utoe zile za
Sijai. Eh.
nini taingashira zile za zile ile shimo la tawa nataka si.
Yeah.
Yeah, jo.
Eh.
But hiyo ni serious jo.
Mm.
Because a fake judge would be very tough on crime.
Mm.
Unajua
Yeah.
Mm.
hivyo you guy?
Yeah.
Yeah. Try to imagine ndio umesimama mbele ya fake judge. Unajua lazima kuwe tough on crime you guy. Unafikiri kanaweza endaje?
Lazima kanaweza nuka you guy, hata mimi nikakuwa judge ati nimefake. You guy naweza kuwa nagongesha you guy.
Mm.
Ati umekuja ati huyu ni mtu wa pickpocket. Miaka 200 jela. You guy nagongesha kama nimeamka. Umekuja huyu alikuwa patikana anaiba chapati kwa hoteli 150 years. Raia ziko magistrate ni chapati. Another 20 kwa kujibu judge.
You guy hivyo ndio utapatikana.
Eh, eh,
Because unajua hiyo utamake headlines. You guy kitu kama hiyo lazima ufly under the radar.
eh, eh.
Alafu usome the few things usome ni maximum sentence.
Mm.
Mtu akiiba chapati maximum sentence inakuwaga 15 years.
Mm.
So unapatia hiyo raia 14 years 364 days. Iko like kuna one day hapo ya kuchezea.
Kuna
Lakini ukistand out hivyo.
You guy, mi naweza kuwa nachoma. Mi naweza kuwa nachoma. Raia zile corrupt kabisa. You guy nagongesha jo.
Mm.
Innocent. Raia imekuja hapo jo, imesanya do ya country kama yote you guy.
Mm.
Innocent as a lamb, let him go. Makarao wako hapo.
Unajua, jaji asemagi innocent you get. Unajua? Jaji semaga not guilty.
Not guilty.
You guy mi sitambui hizo. You guy naachilia ma MP ka wote. Kesi zinafungwa zote you guy.
Mm.
You get umesikia hiyo raia.
Mm.
Innocent as a lamb.
Innocent as a lamb.
You get, we can see you.
You guy innocent as a lamb.
Yeah.
Yote mwenye akikaa as long as tu ni raia iko na do. Juu unajua ukiwa mtu fake ni do unatafuta. Si
Yeah.
Mm.
ati kuna hona, ati unatafuta pale, ati umesomea nini ama nini.
Mm.
Zi ni do.
Yeah.
Raya zote za parliament, raya zote, Kebs kama raya inauza fake products you guy.
Mm.
Yeah.
Innocent as a lamb, let him go.
Mm.
Let him go officer. Anazusha.
Yes, yeah, let him go. Yeah.
Kakarao kanamwachilia you guy.
Mm.
Ya magistrate inaweza kuwa noma, lakini saa blunder ni ati nikashikwa sasa. Nisemekana napelekwa huko you guy. Kanaweza ninukia mbaya.
Yeah.
Juu unajua zile raya ulisukuma huko ndani.
Mm. Mm.
Zikuona umekam.
You guys ndo nakwambia jo. Raya ulisukuma ndani kwa kawaida. Dennis Onsarigo. Wajua ile place ya Dennis ndio mtu enda kufungua roho.
Eh.
Yes, it was a normal day.
Mm.
I was just going about my business. Then I heard I'd stolen 300 million. I was like, me? Do I look like 300 million? Yeah, because unajua fake judge hataki kujua. Akisikia 300 million na huku mwachia ka kitu. Yeah, anakupatia 50 years zingine hapo ijuani.
Oh. Si unajua unajitetea before ufungwe.
Yeah.
Unajitetea. Unaambia everyone mwenye nilifunga falsely, mtanisamee. Nakuja King'ong'o prison please. Kama kuna yoyote King'ong'o prison that anahaba bad motives,
Eh. Eh.
I am ready to pay with my life.
Raya zinakungoja, leta hiyo life. Tutaanza na body alafu tuingie.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.